We Salama, Salama,
Abe mama.
hebu njoo hapa.
Nakuja mama.
We Salama, hivi kwa nini umeacha maji yanamwagika chooni? Unaniongezea bili ya maji, unaweza kulipa wewe? Mi ndio maana nakupigaga wewe.
Nilikuwa nje nafua mama.
Toka hapa, nguo zenyewe utakatishi na ole wako mashuka yale yasitakate. We mtoto una kiburi sana wewe. Yaani unanikasirishaga kila siku, na leo hauli chakula hapa. Chakula cha mchana huli, nishakwambia. Kwanza mwanangu wa kiume leo anakuja kutoka Ulaya masomoni. Namtengenezea hafla, hapana sherehe. Na ole wako onyeshe tabia mbaya, nitakunyonga. Na kwanza utakiwe hata kuonekana kwa wageni wewe. Lione kwanza unanuka. Ona minguo yake kwanza ilivyo michafu. Ni nguo yenyewe hiyo hiyo moja. Nakufungia huko chumbani huko. Na ole wako utoke, utanieleza vizuri. Haya, hebu nitokee hapa. Toka.
Yes mother.
Mimi nilikuwa nakuuliza tu. Hivi umesema ndege inafika hapa uwanja wa ndege saa ngapi?
Oh, by saa 9 nitakuwa nimetua hapo mama.
Okay, sawa sawa. Nakusubiri kwa hamu sana mwanangu.
Sawa mama.
Halo mami, habari za siku nyingi? Ah, niliwamisi kweli yani. Vipi mnaendeleaje huku?
Huku tuko salama kabisa. Si wenyewe tulikumisi. Aisee, nimefurahi sana kukuona. Hebu nipe michapo kidogo. Vipi huko Marekani ulikotoka mwanangu?
Maisha huko ni mazuri, ni mazuri sana mama. Yaani kwa kweli sikuwahi kuona Marekani yani kama mbinguni yani. Ni kuzuri mno. Watu wanashindana maisha afu wanakwenda na muda. Kitu kingine nilichokuwa mimi nakishangaa sana kule, watu hawana muda wa kusalimiana kama huku Tanzania. Yaani sijui kusalimiana, kukaa, si kukumbatiana, simani, wako bize. Unaweza ukamtembelea mtu hadi kama huna appointment naye anaweza kaa anakula chakula hapo akukaribisha na kuangalia tu mpaka akimaliza nini, basi mnakwenda kwenye issue ambayo mlikuwa mmekusudia.
Hiyo ni kawaida. Unajua wale watu kule wameendelea sana. Huwa mara nyingi wanakwenda mambo yao wanakwenda kwa ratiba. Halafu wanatumia sana budget. Kwa hivyo anapokuwa anakwambia njoo nyumbani, anakuwa tayari ameshakuandalia na bajeti yako tayari. Anajua kwamba utakula, utakunywa. Lakini sasa ukishtukiza kama hivyo, kidogo inaleta mkanganyiko kidogo kichwani. Hiyo ni kawaida kabisa. Halafu wao umezoea huku kwetu Afrika. Sisi ikitokea jambo watu mnakusanyika, unasalimia yeyote tu. Lakini kule sivyo, watu wako bize sana. Lakini hebu niambie vipi kuhusu masomo yako huko? Mnaendeleaje?
Mimi nilizingatia masomo na nimesoma kweli kweli mama, na nahisi kama nitaendelea kwa mfumo huu nitapasi vizuri sana. Alafu kingine nikiwa na muda kidogo huwa najaribu, kuna marafiki ambao nimewapata wananipeleka sehemu, nimekuwa nimepata kazi sehemu fulani, ninakuwa nafanya vitiputipu hivi kwa masaa, kwa hiyo vinanipatia pesa kidogo. Nimekuja na pesa kidogo mama, nahisi hizi zitatusaidia.
Wewe, habari gani hiyo unaniambia? Sasa mi nimekupeleka kule ukasome au ukafanye kazi? Sasa unachanganyaje kazi na kusoma wewe? Si utafeli?
Hiyo kawaida mama, unajua sio muda wote utakuwa unasoma tu. Kuna wakati unapatikana muda ambao inatakiwa mtu upumzike. Kwa huo muda mimi nautumia kufanya kazi ili nipate chochote kile. Wewe usijali mama, mimi najua maisha yetu jinsi yalivyo. Kwa hiyo ninasoma kwa bidii na sikudanganye. Amini tu kwamba niko vizuri.
Aha.
Kitu kingine, kwa kweli ugonjwa wangu mimi ilikuwa ni kuwamisi tu, na nafikiri dawa yangu sasa imepatikana. Ha, wewe nani?
Achana naye huyo.
Huyo ni dada wa kazi. Wewe funga mlango, njoo huku sebleni. Baba yako anataka kuzungumza na wewe.
Sasa kama ni mmoja wa familia hii, kwa nini tusijumuike naye? Halafu anaonekana ana njaa sana huyu.
Huyu achana naye, hana nguo za kuvaa, ana nguo moja tu hiyo hiyo aliyoivaa. Atatia aibu kwa wageni. Kingine anajikuna sana. Huyu msichana ni mchafu, sijui anachawa. Yaani kama ni chakula aletewe yale huku huku, kwa sababu kwanza uwaga anakula mwenyewe huku huku. Sisi tukishashiba yeye ndo anakula huku. Sasa unalia nini na wewe?
Hapana mama. Mimi kama ni chakula changu, nileteni huku huku chumbani. Nitakula pamoja na Salama.
Huyu binti ni mgonjwa Alex, mbona uelewi? Anaumwa huyo, anaumwa ukimwi. Anatakiwa ale peke yake, alale peke yake. Huoni vidonda hivyo mwilini? Ana ukimwi.
Mama, maisha hayako hivyo. Ukimwi sio korona kusema kwamba kama anao ataambukiza wengine kwa njia ya hewa. Hapana. Halafu ukimwi si kila aliyepata ukimwi aliupata kwa njia ya zinaa. Wengine wamepata kwa njia zingine tofauti, na wengine walizaliwa nao, mwingine ameambukizwa labda alishika damu ya mtu kwenye ajali. Kwa hivyo tusiwanyanyapae wagonjwa wa ukimwi mama.
We shauri yako, unajifanya unamjua huyu binti kuliko sisi tunaoshinda naye siku zote hapa. Haya, we endelea.
Asante sana kakaangu. Tangia nimefika kwenye hii nyumba, hamna mtu yoyote alioniona kwamba mimi nina thamani. Wewe tu ndo umeniona ambayo mimi nina thamani. Siku nyingine nakula baada ya wenzangu kula. Yale makombe yanayobaki mifupa mifupa ndo nakula mimi. Asante sana kaka Alex, uwepo wako umekuwa furaha kubwa sana kwangu.